Mazingira yanamfanya mtu wa tiba asili asiweze kufikia hapo alipo sasa. Kwa hiyo ni vyema tukajithamini kwanza, lakini tukajiita wataalamu, lakini kubwa zaidi tukawa na njia zetu. Tukitegemea njia za wenzetu, bado sisi tutaendelea kuwa nyuma. Siku moja alinitembelea rafiki yangu mmoja kutoka Canada ambaye alikuwa rais wa software. Alikuwa akifanya kazi na bwana mkubwa Bill Gates. Alikuja kutaka kujua uhakika wa mimi T.R.Msigwa kile ninachokifanya. Alikuja akanitafuta na mimi nikamweka kwenye gari yangu ndogo. Namshukuru bwana mkubwa ule alikubali kuingia kwenye gari ambayo haina sifa yoyote ile, lakini iliweza kutufikisha NEMRI. Tukakutana na bwana wakubwa wale, wakati taasisi ile inaongozwa na mkubwa mmoja hivi, mtoto wa waziri fulani hivi. Tukazungumza. Yule bwana alisikitika sana yale ambayo alisikia, ambayo T.R.Msigwa anajua, na alisikia yale ambayo yalikuwa pale NEMRI. Aliniambia maneno matatu, si ningependa kuyasema, lakini mahusiano yangu mimi na Wizara ya Afya ambayo nimewapa takriban ushahidi mara nne, tena ushahidi wa kisayansi ambao wao wanautaka mara nne. Kwa hiyo hata ndugu yangu alivyoniambia kana wataalamu, nilipata wakati mgumu sana, lakini nilimuelewa anadhamiria nini. Kubwa zaidi kwenye maneno yangu haya niseme maneno mawili ya mwisho. Kwanza, tujaribu kuwa wavumilivu na kuelewa kabisa mtu huyu anazungumza haya maana yake nini, anamaanisha nini. Tuombe ufafanuzi wa kina, kisha ndo tuweze kumuuliza na tuweze kutaka kuweka comment baada ya yale yote aliyoyazungumza kwa ufafanuzi wote aliyozungumza. Ni kwa mfano, mtu yuko labda Morogoro. Zamani Dar es Salaam kulikuwa kuna mzee wetu mmoja anaitwa Mtabiri, jina lake si ningependa kulitaja. Mtabiri, ukipiga simu anakuambia nyota yako fulani, nyota yako hivi, nyota yako hivi. Sasa siku moja mimi nimetembea kwenye ile redio ambayo yeye alikuwa anafanya kazi, anafanya vipindi vyake. Bwana mkubwa mmoja ambaye ni mmiliki wa ile redio, yani kiongozi wa ile redio, akaniuliza, T.R.Msigwa, unaona anavyofanya mzee huyu ni sawa? Nikamjibu, inawezekana ikawa ni sawa, inawezekana ikawa si sawa. Si sawa kwa nini? Kwa sababu anaweza akajitokeza mtu akapiga simu, kumbe yule mtu hana tatizo hilo, na wewe kwa sipo kujitambua vizuri ukamjibu kwa ufanisi, kumbe sio hivyo. Kwa hiyo ukajikuta unasema uongo na ukaleta tasnia mbaya, ukaleta tasnia mbaya kwenye kazi unaoifanya. Na inaweza ikawa ni kweli mtu akamueleza akajikuta amegusa kwa 90% matatizo yake na akapatia ufumbuzi. Kwa hiyo yana asilimia yote 50. Kwa hiyo hatuwezi kulaumu na hatuwezi kupongeza. Tunahitaji kuchunguza kwa kina ili tuweze kupata jawabu stahiki. Kwa hiyo nililijibu hivyo kutokana na jinsi alivyoniuliza. Kwa hiyo ni vyema sana wataalamu wa tiba asili tukatengeneza njia zetu na tutambue hatutopendwa na wote. Kuna watu watatupiga vita, kuna watu watatupongeza. Haya mawili lazima yatokee, lazima ukubaliane nayo na lazima yasikupotezee wakati wako, kwa sababu kila kukicha dunia inabadilika, mazingira yanabadilika, mifumo inabadilika. Leo Tanzania sheria tu ya kusajili dawa imechukua miaka 10. Leo dawa zimesajiliwa, utaratibu wa kusajili nasikia unaendelea. Kwa hiyo ni vizuri sana tukajivunia na tusikimbilii kusema twende kwa wataalamu tukawaone wataalamu zaidi. Hapana, wewe ulioweza kuvumbua dawa ikamsaidia mgonjwa, wewe ni mtaalamu zaidi. Anayetaka kuja kushirikiana na wewe alete mawazo yake, ukiona yana tija, yanakubaliana na sera yako yapokee. Ukiona hayana tija na hayakubaliani na sera yako, achana nayo. Utaendelea tu, kwa sababu hutopendwa na wote na hutochukiwa na wote. Mungu ibariki Afrika. T.R.Msigwa.